Ulimwenguni IDU umemtunuku mwanasiasa wa Tanzania ambaye pia alikuwa mgombea wa urais wa taifa hilo ambaye kwa hivi sasa anaishi uhamishoni Ubelgiji, Tundu Lissu, yeye na chama chake cha Chadema, tuzo ya uhuru ya Bush and Thatcher. Lissu anakuwa mwanasiasa wa kwanza binafsi kutuzwa au kutunukiwa tuzo hiyo mpya ya wapigania demokrasia, wakati chama chake Chadema kinakuwa cha pili baada ya mwaka uliopita kunukiwa chama kingine cha demokrasia cha Maldives. Nimezungumza na Tundu Lissu na kutaka kujua tuzo hiyo ya uhuru ina maana gani kwake.
Kwanza inatambua mapambano yetu ya kudai demokrasia na uhuru katika Tanzania, katika shida nyingi ambazo tumepitia, katika matatizo mengi ambayo tumeyapata katika hii miaka 5 iliyopita ya Magufuli. Tuzo hii inaonyesha kwamba dunia sio tu kwamba inatambua tulichokifanya, inakiunga mkono vile vile. Kwa hiyo ni tuzo muhimu sana, ni kwamba dunia iko pamoja na sisi.
Wewe sasa hivi ni mpigania demokrasia unavyojipambanua hivyo, lakini sasa uko nje ya mipaka yako. Kwa kupewa tuzo hii kunatoa fursa gani kwa kazi yako hii ambayo unaifanya?
Ndio. Dunia ya leo ni kijiji kama wanavyopenda kusema watu wengi, na kuwepo nje ni sehemu nyingine tu ya ni uwanja mwingine tu wa mapambano. Nchi yetu inategemea dunia kama ambavyo na dunia ina mahusiano na sisi. Kwa hiyo kuwa nje hakuzuii kabisa nani kuendeleza mapambano ya kudai uhuru na demokrasia. Kunanipeleka tu kwenye uwanja tofauti na uwanja wa nyumbani. Lakini mapambano haya ni mapambano ya ndani ya nchi, ni mapambano ya nje ya nchi vile vile. Sasa mimi napambania kutokea nje ya nchi.
Tuzo ya kimataifa, watu wanajiuliza katika mitandao ya kijamii, wanakufuatilia, wanasema Lissu amepata matokeo gani ya moja kwa moja kwa tuzo hii? Hii maana yake nini? Anafaidika na nini hapa?
Kama ambavyo katika mapambano yetu ya kudai uhuru kama Tanzania, Tanganyika na kama Afrika miaka ile tulihitaji msaada wa dunia, vile vile katika mapambano ya kudai demokrasia tunahitaji msaada wa jumuiya ya kimataifa, na tuzo hii inaonyesha kwamba dunia inatuunga mkono. Kwa hiyo ni faida kubwa sana.
Kuna matokeo yoyote ya moja kwa moja ambayo utayapata kwa wakati huu? Utakuwa Lissu wa aina gani mshindi wa tuzo hii ya uhuru?
Lissu atabaki yule yule wa miaka yote, isipokuwa tu dunia inamtambua kwa upana zaidi leo kuliko ilivyokuwa jana na juzi.
Ni mshindi wa tuzo ya uhuru ya Bush and Thatcher, Tundu Lissu, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.